Kaleta tatizo na sisi
Watu wasiojulikana wamevamia nyumba ya ndugu Paulo Mbwana, mkazi wa Ununio Kinondoni, na kuvunja nyumba yake na kisha kuondoka na vifaa mbalimbali, huku mwenyekiti wa mtaa wa Ununio Mwinjuma Mwinyihija akisema kuwa waliovunja nyumba hiyo hawakufuata utaratibu. Haya hapa ni mahojiano kati ya mtoto wa mmiliki ya nyumba iliyovunjwa, uongozi wa mtaa pamoja na majirani ambao wameeleza namna tukio hilo lilivyotokea.
wananchi, kaleta tatizo na sisi tukuchukua hatua ya kumwita huyo mwenye mgogoro huu. Hapa kikubwa kilichokuja kwamba imekuja moja ya taarifa, nadhani kati ya huyo aliyokuja kubomoa. Bwana, tumekuja, shida yetu kuu tumekuja kufanya kubomoa ndani ya mtaa wako. Sasa sisi kawaida yetu hatumruhusu mtu kubomoa pasipo kupata vibali kutoka kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa wilaya, zinashuka barua ndani ya ofisi zetu na sisi tunakaa tunasimamia zoezi hilo. Lakini huyu aliyokuja hatukupata kibali kinachotoka manispaa. Kwa hiyo nasi tulichomwambia kwamba sisi hatuwezi tukasimamia zoezi la uvunjaji pasipokuwa na kibali halali cha uvunjaji. Kwa hiyo aliondoka katika mazingira ya kwenda kutafuta kibali sasa. Akatafuta, hatuwezi jua kwa sababu sijakiona machoni mwangu kwamba kibali kimetoka au la. Siku hiyo ya uvunjaji majira ya saa 10 natoka hapa ofisini, mmojawapo kati ya hao wavunjaji alinipigia simu mimi binafsi. Mwenyekiti, tunakuja mtaani kwako, tunaomba ushirikiano wa uvunjaji wa nyumba. Ipi? Akanielekeza, nikamwambia hatuna mamlaka ya kusimamia uvunjaji huo pasipokuwa na vibali maalum kutoka sehemu husika. Kibali tunakuja nacho, kama unakuja nacho muda wa kazi umekwisha. Naomba uende kesho asubuhi, njoo na kibali, utakutana na mtendaji, alafu yeye sasa ndio atakupa maamuzi ya kusimamia na kutokusimamia. Jibu lake likapewa, sawa, nimesikia hilo swala, tunarudi. Sasa ile neno tunarudi, sijui kama walirudi ama hawakurudi. Sasa huyu aliyokuja kulalamika kwenu sasa, huyu alinipigia simu mimi majira ya saa 3 ya usiku. Mwenyekiti, naam, huko nyumbani kwangu kuna 1 2 3. Nikamwambia hiyo simu nilipokea, lakini sisi tulikemea hilo swala. Sasa kama itakuwa wamekuja usiku kuvunja, ina maana wao wamekuja kuvunja nje ya utaratibu. Ikawa lile neno limeishia hapo. Lakini nikamwambia tena, hebu mpigie simu mtendaji, huenda ikawa labda yeye wale walipotoka simu yao kuja kwangu pengine ilirudi kwake. Akawaulizana mtendaji, mtendaji hakupokea simu ya hao waliovunja. Na maana hao wamevunja nje ya utaratibu. Hicho ndicho ninachokitambua.
Mimi naitwa John Alex Ndanu, jirani na huyu Paulo Mbwana huyu. Ya takriban kama wiki moja hivi walikuja, nilisikia kwanza kishindo nikiwa nyumbani. Nikasema kuna nini? Nikajaribu kusogea, nikakuta kwamba kuna kikundi vijana wanapiga nyundo zile nyumba na wengine wanasimamia. Sasa nikauliza ni nani, kwa nini imetokea kitu gani? Basi wakaniambia kwamba sisi tuna kibali cha kuvunja hii nyumba, kwa hiyo sisi tunatimiza kazi yetu. Nikasema sasa, kumbe kulikuwa na maandishi yameandikwa kwamba pale kuna kesi liko mahakamani, lakini sasa wakasema kwamba wameshinda kesi na wana kibali, kwa hiyo wanavunja. Basi mimi nikaona kwamba watu wazima wanaweza kufanya kitu ambacho hakieleweki kweli. Bila shaka kuna sababu na wana sababu maalum, labda ni kweli wana kipaji nani kibali. Basi mimi nikasema sasa sijui hata niseme nini. Basi nikaenda nikawaaga pale nikaondoka. Lakini kumbe Paulo pia sijui, nafikiri alikuwa hana habari, lakini baadaye alikuja kupata hizi taarifa. Sasa wakati wa kuvunja inaonekana kwamba kuna baadhi ya vitu walikuwa, unajua hali ya namna hiyo kuna looting. Kwa hiyo inaonekana kwamba vingine wanachukua, wengine wafanya nini. Basi mimi sikujua ni kitu gani kinachoendelea. Lakini baadaye ndio Paulo akaniambia kwamba kuna waandishi wa habari wamefika, kwa hiyo wananiomba niende nikawaeleze.
Kwamba walitumia zana gani?
Mimi niliona nyundo, hasa nyundo.
Nyundo zile kubwa za kuvunjia mawe.
Na walikuwa wengi.
Walikuwa kama kikundi, kama watu wa, kama ni vijana wangekuwa kama watu kama wanne hivi, lakini wengine wamekaa kwenye kundi wanawatazama.
Walitumia muda gani hadi kuvunja kumaliza?
Kuvunja mimi niliona, mimi niliacha wakipiga nyundo mimi nikaondoka, lakini walikuwa wameshamaliza ile nyumba ya kwanza hiyo.
Kwa majina naitwa Bwana Colin Mbwana, ni mtoto wa familia hii. Ilikuwa mnamo tarehe 21 majira ya saa 1 nitoka moja nikaenda nyumbani kula, kurudi ndo nakuta hii nyumba zimevunjwa zote mbili. Wamesema walikuja watu takriban watu wengi sana, sikuwa wangapi. Tukatoa taarifa serikali ya mtaa, ndio mpaka sasa hivi bado tunashughulikia. Kwa hiyo nilikuwa naomba vyombo vya usalama nini kutuzingatia, tusaidie ili na vitu vimeibiwa nini, ndio hivyo. Asante.